Cashback hadi asilimia 10 kwenye kasino kubwa ya mtandaoni Tanzania.
Kazi. Keki italiwa na wananchi. Jamani, tupige makofi, keki inakatwa jamani. Mbona tumepoa? Nije nisikie kwanza, tusikie vigelegele. Hizi keki zinahitaji watu pia wenye uzoefu. Hujawahi kufanyiwa basi utaweza kukata keki? Alikaa umebabaisha, wacha watu wakate sasa. Amekwisha babaisha, kuna watu wanakata. Na mjumbe amekushinda, mjumbe amekata kweli kweli. Na mkataji nimemuona.
Hapo kidogo tu simu.
Eh, sare. Vijiti viko wapi? Hilo kubwa sana hilo.
Kubwa hilo, mpunguze. Magoti hilo kubwa, badilisha, weka ndogo hiyo kubwa.
Weka ndogo.
Weka ndogo hiyo kubwa. Eh, hiyo sasa.
Makofi kwake bwana. Nimeambiwa hapa yule Dunduka Kolo asiondoke akiwa amenuna. Aje ale keki hapa. Si ndio jamani? Si mmetoa ruhusa aje kula keki? Ndugu yetu popote ulipo tano. Njoo ule keki bwana. Eh, bwana.
Apewe vipande vitano vidogo vidogo.
Apewe vipande vingapi?
Vidogo vidogo vitano.
Ule keki ndugu yangu. Katiwe vipande vyake vitano ale. Sogea kwa mbele vile upate picha. Kwa mbele.
Sasa tunahesabu. MC chukua mic hesabu.
Anakula vipande vitano hapo.
Wamletee na soda.
Moja.
Nakupigia.
Kwanza hicho. Mbili.
Cha Azizi hicho.
Cha Azizi hicho cha tatu. Maxi. Nne. Bado cha Profesa penati. Cha Profesa cha tano hicho. Bado amekwisha kula zake tano hapo. Sasa kwa ruhusa yenu meza kuu, niombe tuendelee na ratiba inayofuata kwa ajili ya shughuli nyingine ya kwenda kupandisha bendera ya tawi hili hapo nje, huku hii keki ikiwa inakatwa na wananchi wote wanaipata kutokea hapa.
Timu yenye umoja, ni timu yenye upendo, ni timu yenye mshikamano, ni timu yenye uongozi ambao uko imara kuliko timu yoyote nchini.
Na mimi nataka niwaambie kwamba hakuna muda ambao Yanga tunatakiwa kuwa na umoja zaidi ya huko nyuma kama sasa. Yanga inaenda kuwakilisha taifa, Yanga inaenda kuwakilisha nchi, Yanga inaenda kucheza na taifa la kigeni. Ushabiki tuweke pembeni, tukasimame kwa ajili ya nchi yetu. Mheshimiwa Rais ametoa pesa nyingi, sapoti kubwa sana kuhusu michezo. Kazi yetu sisi iliyobaki ni kutiana hamasa, lakini pili kuwaombea wachezaji, kuwaombea viongozi wetu waendelee kuwa na moyo wa mshikamano, ushirikiano, upendo, kukosoana kwa staha, lakini kuambizana ukweli. Kupata ushindi sio kitu kidogo. Kwa sasa hivi kila jambo linalokuwa zuri kuna ubaya lazima uwe ndani yake. Tuache mabaya, tuache kunyoshana vidole, tufocus na ushindi wa Jumamosi ili tuendelee kusonga mbele. Na hilo ndio lengo letu kubwa, na ndio maana ukiangalia ratiba ya mwezi mzima kumekuwa na uzinduzi wa matawi mbalimbali. Rais wa Yanga anafanya kazi kubwa sana pamoja na management nzima, lakini kazi kubwa anaifanya kocha. Lakini hiyo kazi haiwezi kukamilika kama wachezaji hawapokei kutii na kutekeleza maelekezo ya mwalimu. Huo ndo mafanikio makubwa yanayosababisha Yanga ishinde. Kwa hiyo sisi kwetu ni faraja. Sasa hivi ni sherehe mpaka Jumamosi.
Watu wako na maoni mseto kuhusiana na mechi yenyewe. Wapo wanaoamini kwamba kutokana na mpinzani unapaswa kujipanga zaidi, lakini kutokana na kujipanga pia kwa Young Africans hususan rekodi zao za msimu uliopita kwenye kombe la shirikisho barani Afrika, hapa kila mmoja alikuja akaacha alama. Kwako wewe binafsi maoni yako ni wapi? Mnakwenda kukutana na Ahly ambaye amecheza mechi mbili na mtani wenu Simba ambaye mmemfunga goli 5 na akatoka sare nje ndani.
Kitu kimoja nataka nikwambia kwamba vita ni vita. Hata kama unaenda kupigana na kiwete, hiyo ni vita. Usimdharau adui. Na raha tulionayo na faraja, tunapigania kwenye uwanja wa nyumbani. Tutatumia kila silaha kuhakikisha kwamba Yanga inashinda. Rekodi huvunjwa. Na Al Ahly ni timu yenye jina kubwa, historia kubwa, lakini haijafikia historia ya Yanga, haijafikia ubora wa Yanga. Mimi nachoamini ni kwamba Yanga ni bora kuliko Al Ahly, na sisi tutaenda kuvunja rekodi kama tutaenda kumchakaza kama tulivyochakazwa Simba, na hilo naamini tutashinda. Yeah.
Naiona hatua ya robo fainali kwenye ligi ya mabingwa barani Afrika, manake wenzenu ni kama ndiko wanakosubiri huko. Wao wamefika fika robo fainali, wanaangalia na nyie mtaweza kutoboka hapo.
Yanga haifikirii kuhusu robo fainali. Sisi tunaangalia fainali, kwenda fainali na kuchukua kombe, ndo focus ya Yanga. Sisi masuala ya robo nusu fainali tumeshaacha huko, hiyo mikakati imeisha. Tunaangalia fainali na kombe na tutashinda ushindi kiasi gani. Hatufikiri kuhusu robo. Robo tumeshaacha siku nyingi sana na hayuko kwenye mikakati yetu. Tunawazia kushinda, kuchukua, kwenda fainali na kuchukua ubingwa. Basi ndo focus iliyopo, na ndio maana unaona tunatumia nguvu kubwa na ushawishi ili siku ya ushangiliaji nchi nzima iwe na sauti moja Yanga.
Hii imeenda kwenye kasino nambari 1 mtandaoni. Pata mizunguko au spini 100 bure kwa usajili wa mara ya kwanza kupitia pmbet.co.tz.